Tu maridhawa kabisa, karibu katika dakika 90. Jina langu ni Moses Mohamed, pamoja nami studioni wachambuzi wetu tuko naye hapa Charles Abel, Abdul Mkeyenge pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi.
Naam.
Karibuni sana.
Asante
Asante sana.
Imekuwa ni sijui niseme ni wiki ngumu kwa NBC Premier League kwa baadhi ya timu, sijui niseme yani ile inconsistency ya pale kileleni, watu wamekuwa wanaendelea tu kupishana. Hii unaweza ukahitaji Mkenge kwamba ligi inakuwa tamu zaidi ikiwa hivyo, ama fasiri yake ni nini?
Ya inakuwa tamu, lakini kila weekend inakuwa ni chungu kwa baadhi ya timu, lakini hapa kwa ni furaha kwa baadhi ya timu.
Kwa baadhi ya timu maanake ni kwamba inaleta shauku kila weekend, watu wanataka kufahamu vilabu vinapata matokeo gani ili kujua msimamo unavyokuwa.
Na msimamo upoje ya.
Kwako Geoffrey,
Ni vifurushi vya masaa machache.
Watu wanajiunga.
ona tafsiri kama vifurushi vya masaa machache,
Yani unakaa kwa nafasi ya pili au ya tatu au ya kwanza kwa masaa matatu manne, then unaambia bana, hebu njoo kae huko.
tatu au ya kwanza unampisha.
Nakwambia bana, na wewe njoo kae huko.
Kwako wewe Charles, unatazamaje ule mpishano wa pale katika nafasi tatu za juu katika NBC Premier League?
Ule mpishano sababu kubwa ni idadi ya mechi tu. Yaani mmoja anatangulia mwingine anawahi.
Aha.
Nadhani ziwapo zikija kucheza ni idadi sawa michezo, pengine hiki tunaweza tusikishuhudie tena huko mbele. Yaani mtu anaweza akawa ndo kama ameongoza. Yaani natamani nione kama mmoja akishamaliza mechi zake za viporo wakawa na mechi sawa, ndo naweza inakuwa rahisi sana kufanya comparison, yani hiyo comparison ya mwisho.
Kufanya kwa
Ambaye ni Yanga.
Ehe, ambaye ni Yanga of course ambaye anaongoza, kwa sababu inakuwa ni kifurushi cha muda, kwa sababu unakuta huyu analazimika kucheza siku moja, wakati baadaye labda saa moja inayofuata mwingine anacheza. Kwa hiyo ingawa binafsi consistency yao pale juu inaonesha kabisa tayari imeshatoa picha kwamba ushindani wa ubingwa ni timu zipi na wanaobakia wanawania nafasi zipi.
Haya, hiyo ilikuwa ni kwa muktasari tu tukiangazia zile top 3 pale katika NBC Premier League ambapo Dar es Salaam Young Africans bado anaendelea kukaa kileleni, Azam FC wenyewe wakishika nafasi ya pili na Simba Sports Club wakiwa katika nafasi ya tatu. Wachambuzi wanasema pengine ni kifurushi cha muda mfupi, lakini pengine kwa sababu ya michezo kutokuwa sawa baina ya hizi timu tatu ndio sababu kubwa inayopelekea mpishano huo. Lakini kwa KM Keyenge akisema kwamba inaleta shauku ya kila mwishoni mwa wiki ama kila NBC Premier League inapokuwa inachezwa, basi mtu uwe na umakini wa kutazama ili kuweza kujua nani atakayetoka pale na nani atakayepanda katika nafasi moja ama nyingine. Tukiangazia hiyo NBC Premier League, tuanze na mchezo uliokuwa kati ya Singida Big Stars na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wakipoteza nyumbani kwa mara nyingine tena, na wakati huu wakipoteza mbele ya Singida Big Stars. Goli la Meddie Kagere.
Hapana.
Hii hakuwafunga Medi. Naam.
Na kuna Somebody Zakaria
Nimeshakumbuka ni kweli. Goli la Meddie Kagere ilikuwa ni katika mechi iliyopita.
iliyopita.
Ili goli alikuwa aliyefunga alikuwa ameingia kama substitution.
Yeah.
Naam.
Birthday boy.
Birthday boy. Sawa, hebu tuangazie mchezo huu. Ni nini haswa kimekuwa ni changamoto kwa Ruvu Shooting kushindwa kurejea katika pengine fomu yao na kuweza kupata walau suluhu katika michezo ya hivi karibuni? Wamekuwa wakifungwa na kocha wao Charles Boniface Mkwasa kila wakati akisema kwamba wanafanya kile ambacho wanafikiri kwamba wanastahiki kukifanya, lakini bado matokeo hayawi katika upande wao.
Kwasa. Quality. Quality ndio imetofautisha. Imewatofautisha Ruvu Shooting na quality hiyo ndio imewatofautisha Singida. Kwa sababu tazama, katika mchezo huu hakukuwepo na Brazil hata mmoja. Sijui shida ilikuwa ni nini. Wengi tulikuwa nao majukwaani kule. Goli na goli hilo hapo.
Hili ndio bao lenyewe.
Yeah. Kwa ni quality, hakuna kitu kingine. Ujue mpira sasa hivi kuna baadhi ya timu zinazopata matokeo na nyingine hukosa. Unaweza ukazungumza vitu vingi vingi vingi, ukagusia labda utagusia mambo ya kiufundi au utagusia labda issue ya wachezaji wenyewe kujitoa, lakini mwisho wa siku ni quality. Kwa sababu kuna mechi mmeenda kucheza labda hamchezi vizuri, labda kwa maana ile pattern yenu kiuchezaji, labda pasi hamwezi kupasiana vizuri, lakini mwisho wa siku mwenye quality, kwa sababu tazama lile goli sio goli ambalo labda lilikuwa limetengenezwa labda umepasiana, mtu akapa penetration pass akaenda labda akashoot goli, unajua ni goli ambalo limetokea tu, mtu amechukua mpira akatazama the way alivyokaa golikipa yule Somebody Masalanga, Akadeshi kulia, akakevu goli. Kwa hiyo ni quality wanachokipitia Ruvu Shooting ya Mkwasa ni wanacheza na timu ambazo ziko juu kidogo, kwa sababu tazama mechi ya nyuma yake walitoka kufungwa na Simba goli 4 4 3
Ndio. Ndio. Mechi na Simba walipoteza kwa mabao 4.
4. Kwa hiyo ni quality kwangu mimi, hakuna kitu kingine chochote, kwa sababu Singida ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sokoni, zimeleta wachezaji, yani wachezaji ambao Singida wanao ni wachezaji wana uzoefu na tayari wamesha prove katika mpira wetu.
Wana uzoefu.
Hao kina Tambwe, kina Kagere, kina Metacha, kina Ndemla, kina Kevin Sabato. Achana hao ambao tayari walikuwepo katika ligi yetu, pia wana watu wengine kutoka nje ndio kina Bruno ambao hawajacheza katika mchezo huu, lakini tazama bado wameshindwa kupata matokeo Ruvu Shooting.
Geoffrey, goli la Frank Zakaria Mkumbo dakika ya 79 linaamua matokeo haya. Japokuwa Mkenge anasema kwamba kuna ni swala la quality ya Ruvu Shooting, lakini kwako wewe huoni kama tunapaswa kumsifia kocha Hans van der Pluijm kwa sababu substitution aliyoifanya ndiyo ambayo imekwenda kubadilisha kile ambacho tulikuwa tumekishuhudia kwa dakika 78 zilizotangulia goli lile?
Kuna tactical substitution na positioning substitution. Kama angekuwa kafanya tactical substitution, nafikiri inaweza kuwa sifa kubwa zingeenda kwake zaidi ya 70%. Lakini kwa sababu ilikuwa ni positioning substitution, pia unasifia Frank ambaye aliingia na kufunga lile goli. Kwanza huwa nasema hapa mara nyingi magoli mengi au almost yote ya mbali huwa ni mazuri. Yaani mazuri kwa kuyatazama hivi yanavyofungwa.
Yaani ukimaanisha kwamba wanaofungwa hayawi mazuri kwao. Yaani wanaumia.
Hata anayedaka kwa mfano akija kufanya marejeo ya ile goli iliyofungwa, anasema jamaa kweli hapa alipiga. Sasa ukiangalia Frank alichofanya ule mpira baada ya kukosea Tambo, kwa sababu Tambo alikosea first touch ya kwanza, mpira ambao unapigwa na tunasema ni half cross kutoka kwa boxer.
Ndio.
Anapiga half cross, Tambo akitaka kumiliki ili aende nao golini, anajikuta mpira umekuja nyuma yake.
Sawa.
Kwa hiyo unamgonga kwenye goti, kwenye paja, then unahama njia, ndio unamkuta sasa Frank. Alichokifanya ni kuangalia space. Sasa hapo ndipo unapokuja kuona udhaifu wa Singida Big Stars. Wamekaa kwenye njia ya mpira lakini hawakuwa wanamaki mpira. Yaani kulikuwa kuna watu watatu, I mean Ruvu Shooting, yes, asante.
Ruvu Shooting
Wamekaa kwenye sehemu watu watatu ambao wanamtazama mpigaji anakwenda kupiga, lakini ukuona jitihada za dhati za kwenda kublock mpira ulivyokuwa unafanyaje, unapigwa.
Unakuja
Lakini kwa golikipa Masalanga unaona yeye alikuwa kaa kwenye eneo sahihi, ila kasi ya mpira ilikuwa ni kubwa, na hauwezi ukacheza mpira namna hiyo kwa sababu utakuja kutofautisha ili goli na goli la nanili la walifungwa fikiri na Mungo. Utakuja kuliona. Masalanga pale alitoka akadive, lakini alishindwa kufikia mpira kwa sababu ya kasi ya mpira wenyewe.
mpira. Kasi ya mpira.
Lakini kwa maana ya mchezo mzima ni kama vile timu zote zilikubali kucheza sana kwenye eneo la katikati kuliko kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, kwa maana ya maeneo ya 14. Na ukicheza mpira kwenye eneo la katikati tunasema nafasi ya kufunga goli inakuwa ni ndogo.
Na goli ambalo ulikuwa ukilizungumzia ambalo wanafunga Namungo, walikuwa wanafunga Dodoma Jiji, ndio hilo hapo.
Walifungwa Dodoma Jiji. Angalia hilo goli, afu likulisho la Masalanga utaliona. Hili goli wakati linafungwa na Asante, golikipa alitembea ndo akadive. Hili la Singida Big Stars golikipa alidive kutokea kwenye eneo ambalo alifanyaje, umeelewa eh?
Alikuwa amesimama.
Sasa huyu alifanya goalkeeping skills zake zilikuwa ziko sahihi. Likirejea ile jingine utagundua kuna hilo, utaona anachelewa kutembea badala ya kuruka kutoka kwenye eneo ambalo alifanyaje alikuwepo.
Alilokuwepo.
Mpira unapigwa huo, anaua Emmanuel Asante, anawekewa, anapiga, anatembea kwanza ndio anakwenda, na hata anavyokwenda hakuruka, alitembea akanyoosha nini?
Mkono.
Akatanua tu mbavu zake. Kwa hiyo huyu hakuruka, yule aliruka. Kwa hiyo unasifia upigaji wa Frank kwa sababu ulijaa mpira na ukakubali. Kumbuka lile goli vipimo vyake ni futi 24 kwa upana wake, na mwamba pembeni huku ni futi 8.
Sawa.
Kwa hiyo usipo dive kutembea safari hiyo hauwezi kucheza.
Lakini
Charles.
na mpira kukevu.
kwa Geoffrey, yani ili goli ambalo Masalanga amefungwa kwa mtazamo, yani labda nikuulize swali pengine nichangie hoja. Hakukuwa na uwezekano wa Masalanga kuanza kupunguza kwa upande wa kushoto kwa sababu tayari alishabana kwenye engo ya kulia na mpira ulienda upande wa kushoto wa wapinzani.
Wa kushoto zaidi.
Manake kwa namna nyingine kubana kwake kulia kukumsaidia kumpa urahisi mfungaji labda kuona sehemu kubwa ya lango ambayo akapiga. Labda pengine asingepaswa kidogo kwanza kumpunguzia taratibu mpigaji.
Kitendo cha unajua kupunguza goli inategemea na umbali ambapo mpira upo. Angekuwa kwa mfano ameshaingia ndani ya 18, alafu tayari kuna watu wameshaingia ku track movement ya mpigaji, yeye angeona posti ipi aweze kuibalance. Lakini kwa mfano angesema analipunguza goli upande ule, alikuwa anamruhusu Frank kuona posti ya huko kwa urahisi zaidi.
Ya kulia kwake kwa wepesi zaidi.
Nikitaka kuthibitisha hilo, angalia goli alofunga Fiston Kalala Mayele akiwafunga Mbeya City.
Mbeya City.
Golikipa alikuwa ni nani? Golikipa wa Mbeya City,
Kama nani yule?
Kanyonga.
Kanyonga, Lame Kanyonga aliiba akitaka kusema akufanya hicho ambacho unakisema.
Kanyonga Lame.
Alimuibia Fiston Mayele, akawa anapunguza eneo ambalo huku beki ambapo alikuwa anafanyaje anamaki.
Nikaekewa hapa hapa.
Alichofanya Fisto akapisha katikati ya miguu ya beki.
Beki
Ndio hiyo maana ukienda kulipunguza kule unakosema, maana unamruhusu kuona goli vizuri hapa.
Na urahisi pia.
Kwa hiyo alipokuwa amekaa Masalanga alikuwa kaa kwenye eneo sahihi kabisa. Challenge ilikuwa ni kasi ya mpira ule, ilikuwa sio rahisi kwenda kucheza.
ya mpira. Charles. Kocha wa Singida Big Stars anafanya substitution, halafu bado uwanjani anaendelea kumwacha Meddie Kagere, anaendelea anamuingiza Hamis Tambwe pamoja na mfungaji wa bao. Kwako wewe ni kwamba katika huu wakati wa dakika 15 za mwisho kwake yeye ilikuwa ni dhamira ya dhati kwamba hata kama nita concede goli ama yani hata kama nita concede goli sio tatizo, lakini naona kabisa kwamba kuna fursa ya kupata bao, hivyo basi anaamua kuongeza attacking options katika timu yake.
Unajua substitution kuna sababu za timu kufanya sabu. Inaweza ikawa ni majeraha ya mchezaji au labda tu performance, lakini wakati mwingine mwalimu anataka kubadilika kimbinu. Sasa kila mchezo, kila mwalimu anaugawa mchezo kwa phase tofauti au kwa mpango tofauti wa mechi. Kuna mwalimu anaweza akaingia kwenye mchezo anaamua kwamba leo naamua kwanza ni kwa dakika labda 15 za kwanza au nusu saa ya kwanza opponent wawe na mpira, au labda mimi niende nikawashambulia wapinzani kwa nguvu, au labda dakika 45, yani anagawa mchezo katika muda wake ambao atajianza dakika 15, 30, 45 na kadhalika. Lakini kwa hiyo inawezekana ukitazama mchezo jinsi ambavyo ulichezwa kati ya Singida na Ruvu, labda mwalimu baada ya kuisoma Ruvu Shooting kwa muda huo akahisi pengine, yani simsemei yeye sasa, yani na mtazamo wangu aliona kwamba labda kwa muda huu kitu ambacho labda uimara wa Ruvu Shooting ambao nilikuwa nautarajia katika zile dakika labda 70 za mchezo au labda dakika 60 ni kama umepungua katika eneo lao la ulinzi, labda nidhamu yao ya ulinzi imeshuka muda huo.
Ndio
Na ukiangalia Ruvu Shooting ni timu ambayo imekuwa ikiruhusu idadi kubwa ya mabao sana katika dakika 20 na 15 za mwisho.
za mwisho
Kwa hiyo kwa muda huo labda hesabu zake mwalimu anaona kwamba huu ni muda ambao sasa ile plani yangu ya kwanza kuwadhibiti Ruvu au kutowapa nafasi Ruvu kupata matokeo kwanza mazuri dhidi yangu ni kama almost umefanikiwa. Sasa huu ni muda ambao nakwenda kuwalazimisha Ruvu sasa wafanye nini?
waweze kuruhusu goli.
Waweze kuruhusu goli warudi nyuma, na nadhani umefanikiwa kwa sababu ukitazama kwanza ile bao namba kubwa ya wachezaji ilikuwa iko upande wa Ruvu. Yaani kulikuwa na namba kubwa ya wachezaji.
Ndio idadi kubwa ya wachezaji waliokuwa.
Lakini kitu ambacho kingine kimenishtua ni sizungumzii tu mchezo wa Singida Big Stars. Yaani ukitazama mechi nyingi za Ruvu, yani kuna individual mistake nyingi za wachezaji. Yaani kuna makosa ambayo katika hali ya kawaida mchezaji wa Premier anatakiwa ajitahidi kuyapunguza. Kwa mfano ukiangalia ile goli,
Sorry Charles, kabla hujaenda mbele, tutarudishiwa hiyo shot. Mwangalie mtu aliyekwenda kublock ule mpira. Alikuwa na block au alikuwa anafanya kitu gani?
sijui unanielewa? Yaani ndo ninapozungumzia, kwa sababu ile goli ukitazama Tambo mwenyewe alikuwa bado ana uwezo wa kufunga.
Ndio.
Yaani amezungukwa na watu wawili, lakini nani ambaye amemdisturb Tambo?
Kwa hiyo ni Tambwe ni kushindwa kwake mwenyewe kuassess ule mpira vizuri.
Yaani hiyo moja. Lakini hata mpigaji yani amepata nafasi ya kureceive, ameseti, amepiga.
Ilikuwa ndio option ya pili.
Na ametazama.
Sijui unanielewa?
Kafaa vitu vinne kwa wakati mmoja.
Yaani wakati nyinyi mna idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo lenu, tunategemea kwamba muwe na advantage ya namba, lakini unashindwa, yani unaacha nafasi kwa wachezaji.
Aggressive zaidi naam.
Sasa automatically unakutana na wachezaji kama design ya kina Mr. Tambo, wachezaji ambao Frank Zakaria nadhani alikuwa polisi, kitu kama sikosei. Tayari wana experience ya ligi, yani inawezekana quality yao isiwe kubwa sana Lakini kuna vitu ambavyo yeye kama mchezaji wa ligi kuu anajua kabisa nishapata hii nafasi. Sio lazima tena tuanze kupiga pasi kuelekea kwenye zone. Kwa hiyo nadhani mwalimu Mkwasa inawezekana kwa mpango wake yeye mwalimu kama mwalimu ana hesabu nzuri ndani ya uwanja, labda tunakwenda kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja inamwangusha.
Lakini bado wachezaji katika quality yao inamwangusha
Kwa hiyo pengine anatakiwa arudi katika ubao wa kujifunzia na kuainisha makosa ya mchezaji mmoja mmoja.
ubao.
Unajua kama unashindwa kufunga basi angalau uwe na silaha yako. Yaani mimi mwalimu ambaye anajulikana, yani identity ya timu yake, kwamba leo unaweza kukutana na timu unajua kabisa timu hii inawezekana isitufunge, lakini sisi kuifunga. Sasa hii ni changamoto. Yaani mwalimu achague, yani aanze kwanza kuchagua kitu kimoja sasa cha kudili nacho. Na kwenye ligi ni bora kwanza aanze kudili na safu ya ulinzi. Yeah.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni mchezo kati ya Singida Big Stars wakiwa wageni mbele ya Ruvu Shooting, lakini Singida Big Stars wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, ikiwa ni mfululizo mbaya kwa matokeo kwa kikosi cha Charles Boniface Mkwasa, Ruvu Shooting. Tugeukia sasa hivi mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Ihefu. Mchezo ambao Geita Gold walikuwa wako nyumbani na wanapata ushindi wa bao 1-0. Ihefu wana matatizo gani? Ni nini kinachowakwamisha Ihefu, Geoffrey? Quality ya wachezaji kama ametoka kutuambia Charles kuhusiana na Ruvu Shooting, ni timu yenyewe bado inaendelea kujitafuta wakati ligi imeshafika zaidi ya mizunguko 10. Ni nini tatizo la Ihefu?
Umesema Ihefu amecheza na nani?
Geita.
Geita Gold.
Moja kati ya timu ambayo ukiacha zile top 3 kwenye NBC Premier League ina timu bora ni Geita Gold. Angalia hilo goli pia limefungwa kutokea mbali, eh? Sio? Limefungwa kutokea mbali.
Ndandaluzio huyo kama Richarlison.
Si unajisikia leo kama goli zuri, eh? Ndio magoli ya mbali yanakuwa mazuri kwa kiwango hiko. Nafikiri Ihefu walivyoanza ligi na sasa hivi walivyo wako tofauti. Walianza ligi wakiwa kama vile wamekuja na vijana wengi ambao wamekuja na timu mpya ambayo ilikuwa inajitafutiza kucheza kitimu. Kulikuwa kuna majina yenye profile kubwa, lakini hakukuwa na wachezaji ambao wanaonekana wakiwa wanacheza kitimu. Tunasema kuna wachezaji ambao wanakuwa, kuna wachezaji waliokomaa na wachezaji waliofanikiwa. Ihefu hawana wachezaji ambao wanakuwa, wala haina wachezaji waliofanikiwa. Ina wachezaji ambao wamekomaa hapa katikati.
Wamekomaa hapa katikati.
Geita Gold ina wachezaji wa aina zote tatu. Ina wachezaji ambao wanakuwa, unazungumza kama kina Raymond wanakuwa. Unazungumza wachezaji kama yule bwana mdogo anatumia mguu kushoto nani, anafanana kidogo kama kina George Makanga wachezaji wao anakuwa. Lakini ukizungumza Saido Ntibazonkiza mchezaji aliyefanikiwa. Daniel Yanga na pamoja na kina Juma Ndanda Luizio wachezaji waliokomaa.
Waliokomaa
Kwa hiyo ina huo mchanganyiko, kina Kelvin Yondani wamekomaa, wamefanikiwa.
na wamefanikiwa
Kwa hiyo ukichukua huo mchanganyiko unakupatia timu yenye nguvu. Sasa moja kati ya changamoto ambayo Ihefu wanaipitia ni namna ambavyo walifanya usajili wao kwenye eneo hasa hasa la midfield. Ukiona energy ambayo inabebwa na timu kwenye eneo la midfield inatakiwa kutofautiana na eneo ambayo inabebwa kwenye eneo la ulinzi na eneo la striking force, kwa sababu eneo la midfield ndio eneo ambayo inakufanya kutengenezea balance ya timu wakati wa kushambulia na kuzuia. Sasa mwangalie Papy Kabamba Tshishimbi, yeye ndio mtu anakaa kwenye eneo la midfield.
na midfield.
Mwangalie Rafael Daudi Loti anakaa kwenye eneo la midfield. Wana huo uwezo wa kucheza dakika zote 90 kwa energy ile ile. Sasa rudi kwa mfano kwa Geita Gold. Wana mtu kama Kagoma, wanaye Kevin Nation, wa vijana ambao wanaweza kucheza kwa dakika 90 kama vile wanaanza kucheza upya. Hiyo ndio nafikiri challenge kubwa ya Ihefu. Kwa sasa hivi Ihefu wanapata hiyo chemistry, lakini ni mwalimu Mwambusi ambaye anatakiwa kuwafanya wachezaji waliokomaa watafsiri ukomavu wao kwenye pitch ili iwe nguvu ya kushindana na timu nyingine. Ukiona wachezaji waliokomaa wanacheza kama timu lakini hawapati matokeo, manake wako kwenye average thinking yao, kwenye ule uwezo tu wa kawaida wa kufikiria, na wanakupa kile ambacho tu wamekuwa nacho, lakini bado ile spirit ya kujitolea wafanyaje hawana. Nafikiri wakirekebisha hilo eneo na wakirekebisha nafikiri kwenye dirisha dogo kwenye eneo la midfield, Ihefu inaweza ikarejea kwenye kile ambacho kinatazamika.
Wewe unataka kusema nini bwana?
Ujue
Mkenge sikiliza. Wewe sema tu lile goli kwa ufupi tu, sitaki uongeze chochote. Lile goli tu, maana naona limekukosha kweli kweli.
ni goli zuri, ni goli zuri, ni goli zuri ambalo goli la Juma Aliwafunga Ihefu ni aina ya magoli ambayo hatuyaoni sana katika mpira wetu. Kwa hiyo kwangu mimi Jimandanda Luizio amefunga goli zuri. Umeona? Kwa ni hiyo tu, lakini kwa kuongezea kidogo tu, Ihefu bwana matatizo katika viti hivi hivi. Labda hapa ataka Yela, hapa ataka Mkenge, hapa siku ataka Mwamnyanyi. Tunakizungumza hiki kitu hiki hiki. Na mimi nahisi ambacho tunachokizungumza sisi ndicho ambapo hata walimu wao Mwambusi na msaidizi wake ambaye ameenda kozi Katwila
Mwambusi.
Zuberi.
wanakifanyia mazoezi. Unajua hakuna kitu kigumu.
Kwa ufupi.
Sawa, kitu kigumu.
Okay.
Mnafungwa, mmefungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Alafu naenda katika mazoezi. Timu ile iliyofungwa, mwalimu yule anayefundisha timu, mnaenda kufanya masahihisho. Alafu tena mkienda mechi ijayo mnafungwa tena. Kesho na Mwananchi.
Haya bwana, huo ulikuwa ni mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Ihefu. Geita Gold wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, goli la Juma Luizio, wenyewe wanalitaja huko mitandaoni kama goli la Richarlison wa Brazil.
Na nafikiri kwao ni bonus. Kwao ni bonus kufunga goli moja.
Embo acha kwanza. Kaka, embo acha kwanza.
Charles Kangata sasa, yani hataki kuyafanyia comparison haya.
Embo acha kwanza.
Tuiangalie Namungo FC dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wanapoteza mwendelezo wa kwao wao nao ni kama vile vile, yani hatua 2 mbele hatua 8 nyuma, halafu unajiita umefanikiwa. Maneno ya Profesa J hayo katika moja ya nyimbo zake.
Nyimbo zake.
Dodoma Jiji Charles wanapoteza tena sasa hivi, wanapoteza mbele ya Namungo FC. Goli hilo hapo, na tulikuwa tumeanza kulijadili mwanzo. Dakika za mwishoni, dakika ya 81 Dodoma Jiji wanakubali kufungwa. Nini tatizo kwa Dodoma Jiji na nini ni advantage ama ni nini kitu ambacho ni positive kwa Namungo Charles?
Nadhani kwa kinachoangusha zaidi Dodoma Jiji ni adaptation. Unajua katika misimu hii miwili Dodoma Jiji wamebadilisha benchi la ufundi mara tatu. Na hapa katikati walikuwa sio tu hawapati ushindi, lakini walikuwa hawachezi vizuri. Sasa wamempata mwalimu mpya ameingia, mwalimu Mercy Medo. Kipindi kama hichi ndicho kipindi ambacho kuna mawili. Inawezekana timu ikarudi kwenye kiwango bora, lakini pia inawezekana timu ika struggle kwa sababu namna gani wachezaji wanavyoweza kujitoa au kuadapt mazingira, kile ambacho mwalimu anakifanya.
Kuadapt.
Sasa ukiangalia mwalimu Medo amekuja na staili ya tofauti, anataka timu icheze, ifanye nini, ifanye nini. Sasa mwalimu aliyepita, mwalimu Masudi, naye alikuwa na staili yake ya uchezaji. Nadhani hiki wanachokipitia kwa sasa, ukitazama Dodoma sio sasa hivi, sio kwamba wanacheza vibaya. Tatizo kubwa la Dodoma sasa hivi ni kuscore. Yaani ni tofauti na walivyoanza msimu. Yaani msimu ulioanza walikuwa hawachezi vizuri na hawapati matokeo mazuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo unaiona inawakabili kwa sasa hivi ni eneo la ushambuliaji, nafasi ambazo wanatengeneza kumekuwa na ile accuracy ya kuzimalizia imekuwa iko chini kidogo. Lakini faida kubwa ya Namungo nadhani kwanza ni benchi lao la ufundi. Mwalimu Janza amekuwa ni kama umemgundua amekuwa anapanga, yani kwanza upangaji wake wa kikosi na hata namna ya uchezaji imekuwa inategemea na aina ya timu ambazo anakutana nazo. Yani unaweza ukashangaa kikosi ambacho anacheza na Simba ni tofauti na anachokuja kucheza nacho dhidi ya Geita. Mara nyingi amekuwa anajua kuwasoma wapinzani, anajua timu hii nakubaliana nao nianze nayo ipi na ni mweke nani nje na ni mwanzishi.
Ha, Jofu, twende katika mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Polisi Tanzania. Mtibwa wanapoteza kwa mabao 2-1 kwa Polisi. Mimi nashindwa kuelewa, yani ni nini hasa kinachozitokea hizi timu? Ni Mtibwa hii hii, yani siku chache tu hapa nyuma ilikuwa inashangilia, inafanya vizuri na nini. Polisi Tanzania ni wale wale ambao wanaonekana wana struggle, halafu ghafla na wenyewe wanakuja wanaibukia huku. Tutakuja kujadili hayo mengine yalotokea kwenye uwanja kule wa Moshi kichwa na Simba ushirika.
Ushirika.
Tutakuja kujadili. Lakini kwa ufupi, Mtibwa Sugar dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi wanaendeleza hayo matokeo mabovu kwenye kikosi chao. Ni nini hasa kinachowakabili Polisi?
Ni mimi nitajibu hicho ulichokiuliza kwenye mfumo wa swali la kuulizana pamoja.
Tutajiane hapa timu walau 4 ambazo ziko ni mid-table teams zilizopata matokeo kwa 80% consistently.
Mkenge.
Hapana, labda Yanga.
Labda Yanga sio mid table.
Si mid-table hiyo.
Hapana, sijaona.
Angalau Mbeya City, lakini wao nao wanasali kibao.
Sasa ni moja kati, kwa nini Polisi hivyo? Sifa, jambo la kwanza ni kwa sababu ni timu ambayo kwenye mid-table. Haikupi assurance ya kupata matokeo 100% consistently.
Consistent.
Lakini kwa bahati mbaya hizi timu za mid-table zimekuwa zinacheza baadhi ya mechi na mechi michezo mingine zinakwenda kuwa zipo uwanjani tu. Hao unaozungumza waliopata matokeo kwa maana ya Mtibwa Sugar ndio timu ambayo imefunga magoli mengi baada ya zile timu za pale juu, na ndio timu ambayo imefungwa pia magoli mengi. Hawa Polisi ambao tunawazungumza ndio timu ambayo ina safu ya ushambuliaji ambayo inakuuliza maswali usiku na mchana.
Mchana.
Alikuwa anazungumzia game ya kwa mfano ya nanili ya Dodoma Jiji na nanili. Dodoma Jiji na Namungo, Dodoma Jiji wamekufa tu uti wa mgongo.
Na Namungo.
Wanaye Salmini Lioza ambaye hana nidhamu kwenye eneo la namba 6. Ameondoka Anwar Jabiri ambaye alikuwa muhimili wa Dodoma Jiji kwenye kufunga magoli, kina Christian Zigah wanalikimbia box. Sasa waangalie Polisi. Polisi wanaye Vitalis Mayanga ambaye anasimama kwenye hilo eneo.
Yanga.
Lakini mtu anaye operate kwa sehemu kubwa ambaye ni ana athari kubwa ni Idi Kipagwile. Njoo maeneo mengine wanacheza wakiwa wako wazi sana. Hao tunaozungumza Mtibwa Sugar ni moja kati ya timu ambayo inacheza kwenye falsafa ya wazi sana. Yaani wewe Mtibwa Sugar kimkosa Pasco Kitenge, maana yake unazungumza iwe na Nyangi pamoja na Balama Mapinduzi. Watu ambao hawana sifa ya kukaba pase, wanakuja wanatembea muda wote.
Wanaenjoy zaidi kucheza.
Kwa hiyo kwa nini matokeo yanatokea namna hii? Inategemea tu hizi mid-table teams zimeamka siku hiyo vipi. Game iliyokuwa nzuri kwenye NBC Premier League tangu ligi nafikiri imeanza, kwa mtazamo wangu mimi, kati ya hizi mid-table teams zilizokutana ilikuwa ni game kati ya Kagera Sugar na Namungo kwenye mchezo uliochezwa Ruangwa kule. Goli anafunga Mbaraka Yusuf. Ilikuwa ni mechi kweli huwezi ukageuza hata shingo yako kidogo.
Hata shingo kwa sababu unajua kuna kitu kile kupita.
Lakini nyingine zinazobakia zinakupa sababu ya kuchukua maji kidogo kapata, kwa sababu hazikuonyeshi timu hizi hazikuonyeshi ile njaa kubwa kama unapokutana na hizi timu kubwa Azam, Simba na Yanga.
Na Yanga.
Wangekuwa wanacheza hivyo kwenye hii michezo mingine, nafikiri wangekuwa tayari wameshasogea kwenye hatua zingine. Lakini ni sifa ya mid-table kutokuwa na consistency kwenye michezo mingi.
Lakini timu hizo hizo
Wewe bwana wewe, wewe bwana wewe, wewe bwana wewe, Mkenge.
subiri, timu hizo hizo zikutana wakubwa wa juu, unaona the way wanavyopambana.
Sasa nafasi ya nanili.
Sasa wakutanishe wenyewe kwa wenyewe.
Sasa shida kubwa inakuwa ni discipline kwenye kuandaa timu. Unajua Mkenge, katika hali ya kawaida wewe ukiwa unapigana na Mayweather leo hii ni tofauti na kupigana na mimi. Yaani unajua kabisa Mayweather ukiingia bila kufanya maandalizi mazuri.
Ngoja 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 ngoja. Mnataka kupigana?
Yaani
Mimi nimeuliza mnataka kupigana?
hatutaki kupigana, ila nimetoa mfano. Sababu mwisho wa siku leo unajua kabisa kwamba Yanga, Azam na Simba zina ubora.
Kipiga na mimi nampiga kwa sababu hata uzito haufanani.
Nikiingia bila kujiandaa zitanifunga nyingi.
Sasa hiyo sio swala la kuiandaa timu tu kwenye mazoezi, ni swala la mentality.
Sawa.
Lakini wanaanzia kwa uongozi.
Na hapo mentality inalenga kesho yangu.
Mwamnyanyi.
Nikipambana vizuri na Yanga na Simba
Utatuambia. Utatuambia.
Sawa.
itakuwa sehemu fulani.
Haya, hii ni dakika 90. Jina langu ni Moses Mohamed, tunakwenda mapumziko mafupi. Niko naye Charles Abel, Abdul Mkeyenge pamoja naye Geoffrey Mwamnyanyi katika eneo la wachambuzi. Karibu tuendelee na dakika 90. Jina langu ni Moses Mohamed na nilikwambia kwamba pale awali niko nao hapa Geoffrey Mwamnyanyi, Abdul Mkeyenge pamoja na Charles Abel katika eneo la uchambuzi. Mkeyenge, unanitazama hivyo, hem tuangazie mechi za Yanga, nianze na wewe. Yanga wamecheza michezo miwili katika siku za karibuni. Wamewafunga Dodoma Jiji, lakini pia wamekuja kupata ushindi mwingine dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City.
Mbeya City ambaye alimlaza Simba na viatu, ingawa walimaliza kwa suluhu. Tuanze na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji.
Wanachokifanya Yanga ni kuendelea kukusanya alama zao kwa sababu tayari kuna kitu kimeshajenga ndani ya timu yao. Kwa hiyo kama tayari hicho kitu kimeshajenga, kinachofanyika ni mwendelezo ambao timu nyingi sana katika mpira wetu msimu huu hazina, labda angalau wanaokaribia karibia Azam, kwa Sababu ukitafuta timu ambayo imeshinda michezo mitano mfululizo kwa hivi karibuni, utapata Yanga, utapata na Azam.
Azam unazungumzia mechi 7.
Nasema mechi tano, nasema mechi tano.
Yani kwa minimum ya mechi 5.
Mechi tano. Lakini timu nyingi utaona leo ameshinda, kesho amefunga, kesho kutwa sare, kwa sababu hata Mbeya City wenyewe ambao watu wanawasifia katika mechi 9 wamepata sare 7, wameshinda mechi 2. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo wanachokifanya Yanga kwangu mimi sishtuki. Na hiyo ni majibu ya kusajili vizuri na kuwa na quality player ndani ya timu, kwa sababu katika hiyo michezo ambayo Yanga amecheza, hiyo michezo mbili ambayo wameshinda, hii mechi ya Dodoma na mechi ya Mbeya City, waliokosa baadhi ya wachezaji wao ni muhimu kabisa katika timu, lakini bado unaiona timu the way inavyodeliver.
Naam. Naam.
Lakini kuna baadhi ya timu ikikosa wachezaji wawili au watatu wana struggle kwenda kupata matokeo.
Inapoteana kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Yanga nao ni kama wanashuka tu katika mlima.
Sio kitu kipya. Charles, Fiston Kalala Mayele anafunga mabao mawili katika kila mechi na kuipa Yanga jumla ya mabao 4 katika orodha ya magoli walionayo.
Ni class. Yaani wanasema fomu ni ya muda, lakini ubora ni wa muendeleo, yani wa muda mrefu zaidi.
Class.
Yani fomu inatokea kwamba fomu ni ya kipindi kifupi, lakini ubora ni wa nyakati zote.
Ni nyakati zote.
Ndicho ambacho kilimtokea Fiston Mayele.
Hilo goli hapo anafunga la kwanza dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo huu ambao Yanga wanapata ushindi wa mabao 2-0. Hilo alianza la kwanza, baadaye anakuja kufunga jingine.
Kwa mazingira ambayo Mayele alikuwepo kwa ile bao la kwanza, yani ni kitu ambacho ilikuwa obvious. Lakini ubora wa Mayele unaweza ukautazama katika namna ambavyo alifunga bao la pili. Ndio tulikuwa tunazungumza mwanzoni vile alizungumzia Geoffrey Mwamnyanyi, yani kwamba mtazame golikipa wa Dodoma alikuwa Aaron. Yani anajaribu kumtengenezea mazingira Mayele apate ugumu wa kumpigia kwenye upande wake wa kushoto. Lakini Mayele ule mpira yani hata kuchukua sio kitu ambacho kilichukua hata sekunde 15. Tayari kashalitazama lango na akapiga katika engo ambayo yani katika hali ya kawaida ni tayari, kwa sababu kama golikipa anafanya movement kwenda kushoto, maana kama anapiga upande wa kulia ni ile kujipindua ghafla kwa ni changamoto.
Kipa afiki.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina define class ya Mayele. Na nilikuwa najaribu kupitia takwimu katika kipindi cha misimu hii miwili, Mayele ndio mchezaji ambaye amefunga goli nyingi ya away, yani katika viwanja vya mikoani amefunga, yani kabla ya mabao haya ambayo amefunga Singida alikuwa amefunga goli 14 away, yani viwanja vya mikoani.
Away.
Kwa hiyo hii ina define ubora wake. Sehemu ambako wengine wana struggle, yeye anakuwa anafanya vizuri.
Na mechi kama ingekuwa makini alikuwa anapiga hat-trick.
Huu ulikuwa ni mchezo dhidi ya Dodoma. Nasema ni mchezo dhidi ya Dodoma na Chazi alikuwa ameteleza akasema ni Singida.
Dodoma ya.
Dodoma.
Na Mkenge anasema kwamba hii kama inge nani kidogo alikuwa anatia hat-trick.
Mechi hii kwa sababu kuna mpira mmoja Dickson Job alipanda, alipanda, alipanda akamwachia Mayele. Mayele 1v1 na golikipa. Sema alivyokuwa na dribble, ile dribble yake ya mwisho ikawa mpira ukawa mkubwa, golikipa kaenda gani, lakini alikuwa na hat-trick mechi hii.
Ikawa mpira ukawa mrefu sana. Akauwai. Geoffrey,
Naam.
Yanga na namna ambavyo wanavyoendelea kushinda, tuangalie mchezo dhidi ya Mbeya City. Mabao mawili kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, Fiston Kalala Mayele kwa mara nyingine tena. Hii inakupa ile picha ya tuliyokuwa nayo msimu uliopita ya mbio za viatu vya ubingwa kwamba Mayele sasa hivi hataki tena kurudia makosa aliyoyafanya
Yeah, ukiona mtu anafunga magoli ujue ana kitu anachokitafuta. Kwa hiyo lazima tayari yani takwimu zake ndo zinamuingiza kwenye mbio za ubingwa.
kwenye hizo mbio.
Unajua Moses, kuna vitu viwili. Kuna kuwa mchezaji alafu kuna kutumia ujuzi.
Alafu mimi nitakwambia cha tatu.
Kuna kutumia ujuzi kwenye kile ambacho unakifanyia kazi. Si unaona kwa mfano wanaochora. Kama unajua kuchora unajua tu. Sio kwamba unaona hii picha hii ipake rangi. Kama hujui kuchora ukiambiwa paka tu picha rangi huwezi kuipaka vizuri. Kwa sababu hujui namna gani ya kushika hiyo rangi na kuipaka vizuri. Lakini kwa wachezaji wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji, kufunga goli inapaswa kuwa ni sanaa yao. Ndicho ambacho kilichopo ndani ya Fiston Mayele.
Mayele Fiston Kalala
Yaani anafunga magoli ambayo wengine wanasema huyu asingefunga magoli. Ni kama vile Chama anavyoweza kutoa nafasi assist kwenye maeneo ambayo wengine wanasema huyu angekuwa mchezaji mwingine hapa asingeweza kutoa hiyo assist.
asingeweza kutoa hiyo assist.
Kwa hiyo kwa Fiston amethibitisha, na ukitaka kujua hilo ni daraja kama Chaza alivyosema. Amefunga magoli kwenye michuano ya kimataifa na amefunga magoli kwenye michuano ya ndani.
Wachezaji wengine ambao kama tu ni form wanaweza akakutana na wachezaji wenye daraja la kwake akaishia hapo, lakini akikutana na madaraja ya juu yanashindwa. Lakini kwa Fiston nafikiri ni daraja na ndio iko Yanga mgongoni mwake.
Magoli mawili ambayo anafunga katika mchezo dhidi ya Mbeya City inatengeneza jumla ya magoli 7 katika michezo mitatu.
Katika mechi tatu.
Mkeyenge, hii tafsiri yako ni kwamba walinzi wa timu pinzani wamekuwa na ubora wa chini. Maana natafuta neno zuri zaidi la kutumia. Unajua ukishaanza kusema ubora alafu ubora tena wanakuwa wa chini. Kiwango chao kimekuwa ni dhaifu sana dhidi ya Fiston Kalala Mayele, pengine na striking force nzima ya Yanga, ama ni nini hasa kinachotokea? Magoli 7 ndani ya michezo mitatu.
Mimi nakwambia tutakesha hapa. Tutasema sijui mlinzi huyu alipaswa kufanya hivi, kipa yule alipaswa sijui kusogea hivi. Mwisho wa siku tunapaswa kumsifia Mayele kwa sababu walinzi hawa wanamkaba Mayele ndio walinzi hawa wanaokaba na wachezaji wengine. Okay, kwa nini kwa wengine na kwa ni hivi, kwa Mayele na kwa ni vile? Klasi.
Ni issue ya klasi sasa.
Yaani ni klasi tu, hakuna jambo lingine. Utamlaumu kipa, utalaumu beki, utamlaumu kocha kwa hajampanga huyu. Lakini mwisho wa siku, unajua kuna vitu vingine vikitokea haupaswi kumlaumu yoyote. Unapaswa kumpongeza yule aliyefanya.
Ngoja Abduli tuseme neno fupi ili aelewe vizuri. Chukua timu ambazo zimefanya vizuri kwenye eneo la ulinzi, hasa hizi ambazo zina compete kwenye title.
Kwenye top 3 pengine kwenye ubingwa.
Timu ipi ambayo haijafungwa na Fiston?
Aha. Kwa hiyo manake tufanye tu
Kwa sababu
Azam kafungwa na Fiston, Simba kafungwa na Fiston.
yaani mrahisishie.
Hajaifunga timu yake tu.
Simba hao wao. Simba hao wao.
Simba hawa, mbona hapa Simba hatujawazungumza hapa.
Simba hao wao.
Kwani hapa mjadala nini ndugu yangu?
Nasema mjadala sema magoli
Mbona kama mbona
Ukitumia
7 Mayele.
Simba wao wamefanyeje Simba?
yani Mkeyenge
Simba hao ndani ya msimu huu Mayele kafunga magoli mawili kwenye mechi ya ufunguzi.
anachojaribu kukisema Charles ni sahihi kwamba tukisema Simba hao hao hatujawajadili Simba popote pale.
Yaani kama tulikuwa tunabishana Simba, yani kwamba Simba.
Kama
Yaani kwa kuiongezea nyama Mayele kafunga magoli 7 katika mechi tatu. Kwamba tunaona kitu yani kama comparison au mabeki vipi?
hatujaona. Mkeyenge
Lakini
Yaani unavyosema kama Simba wamelalamika kwamba kwa nini Mayele anazifunga timu zingine, maana umesema Simba hao wao yani.
sio magoli. Nakwambiaje? Kicho
Kilichotokea hapo kati yenu ni matumizi tu ya lugha. Hilo neno tu hao hao ndio ambalo limeleta ukakasi kwamba
Geoffrey
kwake.
tunazungumzia kina nani.
alipaswa tu kutaja kwamba Simba ilikuwa hivi na hivi, labda pengine na timu nyingine ilikuwa hivi. Ni kama vile ambavyo umesema kwamba katika hiyo top 3 Azam amefungwa na Mayele, Simba wamefungwa na Mayele. Yeye akisema Simba hao hao ni kama vile mjadala
Ulikuwa
Ni kama
ulikuwa ni kwamba
kwenye
Simba nao walikuwepo hapo.
Na kwa kuongezea kwa mfano kama alichosema Geoffrey, katika timu 16
Sasa nimekupata.
Sita zinazoshiriki NBC Premier League
ambazo zipo ligi kuu sasa hivi wamebaki AF na Ruvu Shooting tu ambao hajawahi kufungwa na Mayele against Mayele katika mashindano tofauti.
ambao ndo bado hawaja concede na Fiston Kalala Mayele.
Kesho UF na Yanga utasikia jambo.
Katika mashindano tofauti. Yaani walibaki Mbeya City tayari. Kwa Ruvu, Prison na EF ndio wamebakia.
Haya bwana, sasa hivi tuwageukie sasa wapinzani wakubwa ama tuseme watani wa jadi wa Dar es Salaam Young Africans, na sio wengine isipokuwa ni Simba Sports Club, na wenyewe Simba hao hao na wenyewe walikuwa katika michezo miwili.
Simba hao hao.
Yeah.
Mchezo wa kwanza wametoa sare dhidi ya Mbeya City pale Sokoine, halafu wanakuja kuamka Polisi kule Ushirika wakiwafunga Polisi mabao 3-1.
Yeah, Mbeya City. Ndio. Yeah.
Tuanze na mchezo wa Mbeya City, dimba la Sokoine. Charles.
Mimi nadhani kwanza kilichoangusha Simba na ambacho kiliwasaidia Mbeya City ni mentality ya kuamini kila viwanja vya mikoani ni viwanja vibaya. Yaani ukiangalia namna ambavyo Simba walio approach huu mchezo, muda mwingi sana walikuwa wanacheza aerial balls. Yaani hawakujipa nafasi ya kupossess angalau mchezo wao ambao umezoeleka.
Ya kucheza mchezo wao wa kawaida.
Sasa unavocheza aerial balls nyingi maanake ni 50 kwa 50. Either wewe win au opponent ya win. Na wakati wao wanacheza style hiyo, wenyeji waliweka mpira chini. Yaani lazima tuwape credit Mbeya City katika mchezo huu. Hawakucheza kama kwamba wanaiogopa Simba. Yaani kitu ambacho Simba alikifanya ndicho ambacho alitakiwa yeye akifanye ndicho ambacho alikifanya Mbeya City. Walipossess vizuri, walipasiana, wanacheza, yani wanacheza kwa swag. Na ni mechi ambayo mimi naamini ma individual mistakes ziliamua kwa pande zote mbili. Yaani kwa bao ambalo Simba walipata na kwa bao ambalo Mbeya City walipata, Ni individual mistake tu.
Kwenye individual mistake hapo tunajumuisha pia na waamuzi.
Yaani kwanza kwa wachezaji, mwamuzi alikuwa yani na muda wake wa kumzungumzia waamuzi. Yaani nimeanzia kwa wachezaji kwa sababu kama wachezaji wangetimiza vyema majukumu yao katika magoli ambayo yamefungwa, hata hiyo makosa ya mwamuzi yasingeweza kuonekana. Ukiangalia goli la kwanza Mbeya City wanawapa nafasi Simba, possession inapigwa, mtu anamiliki, hajapata disturbance yote. Ukiangalia goli ambalo Mbeya City walisawazisha, Mohamed Hussein Tshabalala akiamini kwamba ameshamaliza upande wa pembeni, wakati alikuwa atakuwa kukabadi mwisho, ameruhusu Mbeya City anapiga cross ndani na anabaki yeye mwenyewe bado wanasawazisha. Ukija kwa makosa ya mwamuzi, nadhani linesman wa hizi mechi line 1 amefanya makosa ambayo kiukweli sijui ni yani makosa mabaya sana, kwa sababu tukio la Boko kuingilia mchezo ilikuwa ni very clear na ilikuwa ni obvious na ni katika eneo lake yeye, na mimi nilitegemea yeye ndo angekuwa msaada mkubwa kwa mwamuzi wa kati, lakini mwisho wa siku akashindwa kumsaidia mwamuzi wa kati.
Line one. Ni individual mistake. Mkenge. Simba Sports Club baada ya kutoa sare hiyo na Mbeya City wakaenda kuamkia kule Ushirika.
Ndio.
Kwanza kabla ya kwenda, okay, tunakwenda Ushirika. John Raphael Bocco anafunga goli la kwanza. Nataka kwanza tumwangalie huyu John Raphael Bocco. Tazama bao ambalo amefunga uwanja wa Taifa kabla ya Simba kwenda kule.
Mechi ya shooting.
Halafu mechi ya shooting. Tazama alifunga mabao mawili. Tazama assist ambayo anaitoa kwa Mzamiru Yasin.
Na Ruvu Shooting alifunga magoli matatu.
Matatu.
Matatu, ilikuwa ni hat-trick.
Hat-trick, yeah.
Shukrani. Tazama assist ambayo anaitoa
Kisigino kile.
kwa Mzamiru Yasin.
Kisigino.
Tukiachilia mbali paliposababisha makosa ya ile individual mistake ambayo amekwenda kuingilia ule mpira ambao nani goalkeeper ameshindwa kucheza.
Nasoro Maul.
Anakuja kufunga tena mechi, afunga tena goli kule Ushirika. Boko unamuonaje? The return of the captain
Wanasema form wa temporary but class permanent.
is permanent.
Huwa na struggle, yani kuna wakati anapitia nyakati ngumu kidogo.
Ndio?
Kuna vitu viwili. Kwanza kuna issue ya age, lakini pia kuna issue ya injury. Unajua Boko yani sana sana anaumizwa na vitu hivyo viwili. Lakini sana, lakini kubwa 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 injury, kwa sababu umri ni namba tu, kama namba 30, namba 20, namba ngapi hivi. Lakini sana sana injury. Kwa na kingine yupo katika timu ambayo kila itwayo leo watu wanataka waone kitu kutoka kwako. Lakini katika mara chache ama mara nyingi nafasi anazopata ndani ya timu, kipo ambacho anakionyesha ambacho baadhi ya watu ni kama wanakosoa ama ni vipi, wengine time yake imeisha na nini, lakini tunaona Boko mara zote huomboa watu kupitia miguu yake, unajua, kwa sababu kupitia mechi hiyo ya Ruvu Shooting ambayo alifunga hat-trick kabadilisha vitu vingi sana. Mimi nakumbuka niko siku ile pale Taifa, mashabiki ambao walisema Boko anapaswa muda wake umeisha, ndio mashabiki ambao wanasema
Walikuwa wanashangilia baada ya kufunga hat-trick.
unaweza ukaona hao ndio mashabiki wetu. Lakini mtazame Boko ameenda anajiongea jiongea, lakini bado hajawa yule ambaye labda tunamtarajia. Lakini ndio hivyo vitu viwili, kuna hiyo issue ya age na issue ya injury.
Naisha nani? Swali hili nataka unijibu tu kwamba ndio ama hapana. Unafikiri kwamba Boko akiwa yuko fit 100% na Fiston Kalala Mayele akawa yuko fit 100%, kuna mchezaji mwingine yeyote ambaye anaweza akaingia katikati yao katika mbio za kuwania ufungaji bora?
Kwanza akishakuwa fiti kwa 100% mimi naenda na Boko.
Wewe unaenda na Boko.
Mimi binafsi, kwa sababu hiki alichokifanya Mayele leo Boko, yani hiki alichokifanya Mayele msimu uliopita na msimu huu, Boko amekifanya katika mpira wetu almost misimu 10. Unajua? Yaani misimu 10 Boko anachokifanya hivi Mayele yeye anafanya. Kwa hiyo kapiga goli karibia 164.
Ndio.
Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi Mayele iko fiti, Boko iko fiti, mimi naenda na Boko.
Mimi kwa mtazamo wangu anaweza akaibuka mwingine.
Wanaweza kaibuka mwingine.
Yaani kwenye ushindani Phiri na Dube kama akiwa wako fiti.
Phiri na Dube. Sawa. Geoffrey, kwa ufupi tu ku wrap up hii mechi ya Polisi na Simba.
Unafikiri nani ambaye kwako wewe tungeweza kusema kwamba angeweza kuwa mchezaji bora wa mechi aliyeamua mchezo wa Polisi dhidi ya Simba? Mabao yamefungwa matatu, ni kweli. Asisti mbili zinatoka kwa Clatous Chota Chama, magoli mawili yanafungwa na Patrick Phiri. I mean, kumradhi, ni Moses Phiri.
Moses Phiri.
Alafu haya mengine tuliyoyaona, kwako wewe nani ambaye unafikiri kwamba aliuamua huu mchezo?
Yaani samahani. Yaani mnamuuliza Mwamnyanyi swali, alafu hapo mnamuonyesha na majibu.
Hapana, mimi niko tofauti kabisa kabisa na hayo majibu. Mimi kwangu mimi
Yaani Mkenge anasema kwamba tunakuuliza swali alafu majibu yanaoneshwa.
kwamba ni Chama.
Yaani kwa maana yani sio mimi sijaona. Yaani wewe atupe jibu lako.
Kwa maelezo ya kwake yeye. Mimi kwangu man of the match ni Sadio Kanouté.
Atupe majibu kaka.
Kabisa kabisa Sadio Kanouté. Na nitakupa sababu. Simba bila Sadio Kanouté imekuwa ina struggle sana sana kucheza na imekuwa inakosa balance.
Sawa.
Goli unaloliona kwa mfano alofunga hilo alikuwa ni Moses,
Hapa ni kama vile Mgosi alikwenda kumwambia Mgunda kwamba Mgunda huyu Chama vipi huyu?
alichokifanya Chama
Unajua hata ningekuwa mimi unajua huenda hata ningebutua.
Ameenda kucheka pale.
Yes. Pasi kabla haija mpira huu anaopokea Shomari Kapombe na akapiga cross, na mimi nasema ukiacha Juma Abdul, mchezaji mwingine ambaye ana ubora kwenye kupiga cross basi ni Shomari Kapombe.
Ndio.
Hapigi tu cross, anapiga cross pass. Kabla ya kumfikia Shomari Kapombe, angalia mwanzishaji wa huo mpira.
Wa mpira.
Lakini nataka nikupe kitu kimoja ambacho naweza cha kufikirisha.
Kanuti mwenyewe huyo hapo.
Huyu hapo ndio anayecheza mpira.
Anapiga pasi hiyo
Putin.
Kanuti hakai na mpira sekunde 10 wala sekunde 5. Sekunde zake ni moja au ngapi?
mbili.
Mbili, kautoa mpira. Na ndio mpira wa kisasa. Iangalie Simba ilipocheza dhidi ya Nyasa Big Bullet ikiwa na Sadio Kanouté. Wakapata matokeo, timu ina balance. Simba waliporudiana Nyasa Big Bullet, anatoa pasi kwenda kwa Moses Phiri, wanapata matokeo. Angalia Simba ilipokwenda Angola kucheza na Premier de Agosto. Sadio Kanouté anafanya initiation ya mashambulizi kwa Mzamiru, anapiga yule bwana mdogo anafunga goli Israel Mwenda. Angalia waliporudi hapa anacheza. Simba imekwenda kucheza Mbeya, haina Sadio Kanouté, iko na Mzamiru, Mzamiru anateseka peke yake. Simba anapata sare. Simba anacheza mchezo wa kwanza nafikiri ni Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Afrika. Anaumia Sadio Kanouté, Simba wakiwa wametangulia. Magoli yanafanyaje? Yanarudi na yeye.
Yanasawazishwa na wafungwa.
Itafute Simba ambayo haina Sadio Kanouté alafu itafute Simba ikiwa na Sadio Kanouté, ni vitu viwili tofauti. Na kwa nini? Kwa sababu tactically Simba haina kiungo mkabaji pase. Kwa hiyo inahitaji wachezaji wawili ambao wanaweza kubalance eneo la ushambuliaji na kuzuia kwa katika uwiano unaolingana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu mimi watu wanaweza kaona brain ya Clatous Chota Chama, lakini mipira yote isingefika huko kama hakuna initiation ambayo ilikuwa anaifanya Sadio Kanouté kwenye kuzuia na kushambulia.
Na kule.
Naomba ni mchallenge huo.
Kwa ufupi sana.
Sawa. Amesema tutafute mechi ambazo Sadio Kanouté hajacheza msimu huu. Lakini pia tutafute mechi ambazo pia hatukuza mechi tatu za hivi karibuni, mechi tatu ambazo alikosekana Chama.
Sawa, tutakwenda hiyo ni assignment. Geoffrey, tunakubaliana?
Wala haina kutafuta, kwa sababu timu zote zilizofungwa na Simba magoli mengi ni zile ambazo zilicheza kwa kufunguka basi.
Azam FC jana wanawafunga Coastal Union mabao 3-2 katika moja ya michezo mizuri sana. Jana ilikuwa ni vita ya magolikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Komoro na golikipa namba 2 wa timu ya taifa ya Komoro.
Na namba 2.
Golikipa namba 1 anakula zake 2, golikipa namba 2 anakula zake 3.
3.
Wanagawana.
Mechi moja amesema goli 5.
Kwa Komoro walifunga goli 5.
Jana yani unaweza kusema kwamba Komoro kama timu ya taifa jana ilikula 5. Haya, goli la kwanza hilo hapo la Azam FC, shuti la mbali. Ni hali ya hewa pengine ilichangia, hali ya hewa pengine labda ilichangia hayo ambayo tulikuwa tunayaona. Coastal wanaanza kupata bao lao la kutangulia hilo hapo.
Yaani hali ya hewa ilichangia kwa maana magoli au?
Yani pengine labda mvua, uwanja uliteleza na nini.
Mimi bwana, ngoja mimi nikwambie.
Kwa ufupi Mkenge.
Sawa, kwa ufupi. Jana mimi nimeona vitu viwili vikubwa.
Cha kwanza
Cha kwanza ni magolikipa. Ali Ahmada
unamzungumzia goalkeeper wa Azam FC.
golikipa wa Azam, golikipa wa Azam anapaswa kujifunza kuziweka mechi za Azam katika mikono salama.
Naam.
Kwa sababu tazama ushindi wa Azam. Kuna mechi wanashinda 3-2 kama hii.
Lakini kuna mechi nyingine 4-3.
Kwa mfano kama ile na Mtibwa 4-3.
Yaani kwa golikipa mwenye klasi ya Azam haupaswi kuwa na aina hiyo ya matokeo katika lango, kwa sababu kuna mechi imeenda kucheza labda ni mechi ambayo ni ngumu, labda inapatikana nafasi moja ama isipatikane kabisa. Kwa hiyo kama inapatikana moja, nafasi moja, watu wanapaswa kuitumia. Kama haijapatikana mechi inatakiwa ishe labda sare. Lakini mimi nasema kama siku Azam itaenda kucheza mechi ambayo itapatikana nafasi moja, huenda mechi labda akafungwa 2-1 ama 3-1. Kama Azam siku ataenda kucheza mechi ambayo nafasi haitapatikana kabisa, huenda akafungwa 2-0.
Hiyo ni upande wa goalkeeper. Cha pili umesema ulichokiona?
Jambo la pili ni issue ya wachezaji wa Coast. Kwangu mimi wamefanya kitu ambacho hakipo, kwa sababu tazama, walikuwa wanalalamikia issue ya muda ambayo muda mwingi walikuwa wanatumia kujilaza na sikudanganye. Sasa hivi marefari, mimi nakumbuka refari wa mwisho kwa Tanzania hapa ambaye nilimuona alifanya hiki ambacho alikifanya mwamuzi alikuwa ni Israeli Mjuni. Tena ni katika uwanja huu wa Chamazi. Alikuwa anacheza Azam nakumbuka na African Lion, Udi Mayanja. Udi tena ulivyoongezwa muda watu wakaona kama Azam labda imependelewa kwa kuongezwa muda. Lakini katika muda ule uliongezwa wakapata goli African Lion, Udi Mayanja kapiga kona imeenda yenyewe. Ukishaidondosha refa anachokifanya anaweka pause saa yake. Wewe garagara tu chini pale. Huku itasoma, muda utasoma kwenye TV utaona. Lakini saa iko pale pale.
Refa ya mwamuzi, amini saa ya mwamuzi inakuwa imesimama.
Ehe, kwa tukianza tena tutaweka.
Anaruhusu tena.
Kwa hiyo yani huwezi, yani unalalamika mwisho siku umejidondosha, alafu muda uongezwa, hata nyinyi mnaweza mkashinda.
Charles, sawa. Charles, kwako wewe mchezo wa Azam FC dhidi ya Coastal Union jana,
Mimi nampongeza sana mwamuzi.
Yeah.
unampongeza sana mwamuzi.
Yaani nampongeza kupitia, yani kama ningekuwa na tuzo yangu binafsi ya wiki hii ningempa mwamuzi wa mechi ile, kwa sababu yeah, of course unajua lazima tuwe wa kweli.
Umeshampa tayari. Yaani hiyo kauli yako tayari ni tuzo kwake.
Mpira wetu wachezaji wanapoteza sana muda. Yaani kuna muda ambao wanapotea kizembe na waamuzi wamekuwa hawana tabia ya kufidia. Sasa hii inatengeneza mazingira wachezaji wajione kama ni kitu cha kawaida na kitu cha kufanya pindi wanapokuwa wametangulia wamepata matokeo yanayobeba. Kwa hiyo mwamuzi wangu mimi alikuwa niko sahihi, kwa sababu kuna muda ambao ulipoongezwa bado wachezaji wa Coast walienda kupoteza muda. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi mwamuzi amefanya kitu sahihi. Kitendo alichokifanya wachezaji wa Coast mimi naita kitendo cha kishamba na cha ambacho tushapita na wakati.
Tutumie lugha ya kistaha. Geoffrey, mchezo umemalizika hivyo, magolkipa hao wamefungwa hayo mabao yao matano. Kwako wewe nini ambacho umekiona katika mchezo huu? Coastal Union wamepoteza muda kwa mujibu wa wachambuzi. Wewe kwako, kwa ufupi kabisa, nini ambacho umekiona?
Nilipenda goli la Maabadi.
Umepanda goli la Maabadi. Sawa.
Kwenye eneo la waamuzi nafikiri amefanya kazi. Mpira unapaswa kuchezwa dakika 90.
Sawa.
Zikiwa dakika 90 hazijachezwa, zinatakiwa kuchezwa.
Zinapaswa kuchezwa.
Na kwa kuongezea bwana, kwa kuongezea hii ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu.
Sawa. Muda umeisha.
Tazama sasa hivi World Cup Chazi.
Ndio tulijua utakuja huko.
Wanaongeza muda mwingi, kama dakika 7 au 10 kwa ajili ya mambo kama haya.
Tulijua Mkenge, tulijua utakuja huko bwana wewe. Tulijua utakuja huko.
Kwa sababu wewe tazama, shangilia kama Maele, hii inachukua zaidi dakika moja ile.
Mkenge, tulijua utakuja huko.
Sasa ukiacha hivi hivi inakuwaje?
Haya bwana, wachambuzi wanasema kwamba mpira unapaswa kuchezwa kwa dakika 90. Alichokifanya refari wa jana ambaye alikuwa akiuamua mchezo kati ya Azam FC na Coastal Union alifanya kitu sahihi kabisa. Sio maoni yangu binafsi, ni maoni ya wachambuzi. Na hizo hapo ndio mechi ambazo tunatarajia zichezwe kesho Jumanne.
Na Jumatano.
Ihefu FC wenyewe watawakaribisha vinara wa ligi kuu Dar es Salaam Young Africans, wakati Coastal Union wanatoka Dar es Salaam na kuelekea kule Tanga, na huko watawakaribisha Dodoma Jiji. Jina langu ni Moses Mohamed na hii ndio tamati ya dakika 90 hii leo. Nilikuwa niko naye hapa Geoffrey Mwamnyanyi, Abdul Mkeyenge pamoja naye Charles Abel. Tukutane tena Jumatatu ijayo panapo majaliwa.